Nipo na mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoani.
Naitwa Isaac Timothy, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino katika mkoa wa Geita.
Unafikiri ni njia gani zikitumika zinaweza zikapunguza ukatili dhidi ya watu wenye ualbino?
Kwa kweli njia ambayo inaweza ikatumika kuondoa tatizo la mauaji dhidi ya watu wenye ualbino ni elimu. Lakini tunaposema elimu, ni lazima tukubali kurudi nyuma katika historia ya nchi yetu au historia ya tangu wanadamu walipoanza kuwepo katika dunia. Ni kwamba watu wenye ualbino katika miaka ya nyuma sana, mara alipozaliwa alinyongwa, na kama angebahatika kuishi basi aliishi kwa kufichwa fichwa sana. Sasa katika jambo hili linaendelea kutuonyesha kwamba watu wenye ualbino katika zama hizo hawakuwa na uhuru wa kuweza kuishi na hawakuthaminika kama watu, na hatimaye kama mtu huyu angekuwa mtu mzima na ukafika wakati akafa, basi alizikwa ndani, kuonyesha kwamba hana haki kama watu wengine. Kwa hiyo ndugu zake walificha kifo chake, na walipoulizwa na majirani kwamba huyu mtu amekwenda wapi, walisema kwamba amepotea. Sasa kwa mfumo huo mpaka leo hii unaweza kumkuta mzee ambaye ni mzee, unaona umri wake ni mzee, ana miaka 60, 80, 70, lakini hajashiriki mauaji ya watu wenye ualbino, hajashiriki maziko ya watu wenye ualbino. Sasa kwa hali hii watu walichukulia kwamba watu hawa huwa wanapotea tu, na hii inaonyesha ni kampeni ya kuendelezwa kwa mauaji ya watu wenye ualbino. Sasa basi, kufikia miaka ya 2006 mauaji yalipoanza ni mwendelezo tu wa kule nyuma. Kwa hiyo ili mauaji yakomeshwe ni lazima watu wapewe elimu, wafundishwe mtu mwenye ualbino ni nani, inakuwaje mtu anazaliwa akiwa na ualbino, inakuwaje mtu mwenye ngozi nyeusi anakuwa tofauti ya, yani inakuwa tofauti wa ngozi kati ya mtu mwenye ualbino na yeye, inakuwaje? Vitu hivi jamii ifundishwe, na itakapofundishwa watu wataelewa, na hivyo mauaji ya watu wenye ualbino yataisha. Lakini kwa hiyo cha msingi hapa ni elimu itolewe kwa wote.
Mwenyekiti, pia unaweza ukatuambia una maoni gani kwa viongozi ambao kwenye maeneo yao aliuawa mtu mwenye ualbino na hakuchukua hatua yoyote thabiti kuzuia mauaji hayo?
Kwa uhalisia wa mambo, watu wenye ualbino wameuawa katika maeneo mengi. Hata hapa mkoani kwetu Geita kuna mauaji yametokea, lakini ushahidi uliopo kwa viongozi walioko ngazi ya chini, kwa maana ya mwenyekiti wa kitongoji, sijui balozi, mwenyekiti wa kijiji na wengine, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, hakuna aliyefumbia macho jambo hili. Polisi, hakuna aliyefumbia macho jambo hili. Lakini shida imekuja katika maeneo ya kukata maneno, yaani mahakama. Mahakama za Tanzania zina shida, na si mahakama, lakini tuseme kwamba sheria za nchi yetu zina shida, kwa sababu hazimpi haki kubwa mtu mwenye ualbino, zinamnyima haki, na zinapomnyima haki ni ukweli usiopingika ya kwamba kesi nyingi za watu wenye ualbino zimefika mahali zimeshindwa, zimekosa ushahidi wa kimahakama na kupelekea kwamba mtu mwenye ualbino amenyimwa haki yake ambayo angepewa na mahakama, lakini mahakama badala yake imetoa haki kwa mtu aliyehusika kuua. Kwa hiyo shida hapa si shida ya viongozi, lakini shida hapa ni shida ya sheria. Sheria za nchi yetu bado ni mbaya, hazina ulinzi wowote kwa mtu mwenye ualbino. Kwanza Tanzania kama Tanzania yenyewe haina sheria yoyote inayomhusu mtu mwenye ualbino, haipo, isipokuwa kesi za watu wenye ualbino zinahukumiwa katika kesi moja na kesi za watu wenye ngozi nyeusi.
Kwa hiyo maswali ambayo mtu mwenye ngozi nyeusi kaua mtu mwenye ngozi mwenzie nyeusi, maswali hilo hilo ataulizwa mtu mwenye ualbino aliyeua mtu mwenye ualbino. Kwa hiyo kesi za watu wenye ualbino mara nyingi zimekuwa zikitupiliwa mbali na mahakama, sio viongozi wa ngazi za chini, kuanzia jeshi la polisi kushuka chini. Hawa watu hawana tatizo, na hata kama inaweza ikatokea kwa kweli kati ya 10 aidha ni moja, lakini ushahidi na uhakika tulionao hawa watu wamehusika vizuri. Sisi mara nyingi tunalaumu sana mahakama na sheria zake kwamba ni mbovu. Kwa hiyo bunge la Tanzania ni lazima sasa umefika wakati ili kutoa haki sawa kwa watu wenye albino, kutunga sheria zinazowahusu watu wenye albino, na kama hakuna sheria basi waanze na sera, watunge sera za watu wenye albino na kisha walete sheria zinazowahusu watu wenye albino. Vinginevyo kesi zao zitaendelea kutupiliwa mbali. Nina ushahidi wa kesi mbili tatu ambazo watu wenye albino wametendewa ukaidi, wamekatwa viungo vyao, na mwisho wa siku mahakama inatoa ridhaa ya muuaji kuendelea kuishi uraiani kwamba haikuona tatizo, eti imebaki na shaka. Imebakije na shaka wakati mtu mwenye albino mwenyewe kashuhudia kwamba nilimuona alinikata mkono, nilimuona alinikata mguu, lakini mwisho wa siku mahakama inasema imebaki na ushahidi. Kwa hiyo changamoto, wengi wamekufa kwa sababu ya kukosa mafuta na miili yao kuathirika kwa kansa ya ngozi. Sasa basi, changamoto nyingine ni changamoto ya watoto. Watoto wana changamoto nyingi sana, watoto wenye ualbino. Changamoto ya kwanza, wale walioko vijijini wanakataliwa na walimu kuandikishwa kuanza masomo ya mwanzo au darasa la kwanza, eti kwamba wapelekwe kwenye shule zao. Kwa uhalisia, ndugu wa Tanzania, sisi hatuna shule zetu. Ule ni uongo kusema wapelekwe kwenye shule zao. Hatuna shule zetu, tuna shule za mchanganyiko tu.
Wananchi wa Tanzania wenzangu, kwa nini tunaendelea kuruhusu ukatili huu uendelee kufanyika katika nchi yetu, na wakati nchi yetu ni nchi ya amani? Naomba ungana nami kutokomeza ukatili huu dhidi ya watu wenye ualbino, na vile vile kwa mashirika, serikali na watu wanaojiweza, naomba wajitolee kuwasaidia watu hawa kuondoa changamoto zozote zinazowakabili.